Kuhusu kutoteuliwa kwa wagombea wetu 11 wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani 7 kule Zanzibar. Kwanza niseme kwa chama kama taasisi tunaheshimu maamuzi ya tume, lakini haina maana kwamba tunaamini wametutendea haki katika kufikia maamuzi yao. Tunaamini kabisa kuwa hoja za pingamizi dhidi ya wagombea wetu zilikuwa dhaifu na kwamba hoja tulizowasilisha kwenye rufaa zilikuwa za msingi kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuwateua wagombea wetu kushiriki kwenye uchaguzi kama wagombea. Pili, kumekuwa na upotoshaji mkubwa wa taarifa na kilichojiri kwenye pingamizi na rufaa hizi. Taarifa zinazolenga kujenga taswira kwamba wagombea wetu walikuwa wazembe sana katika kujaza na kurudisha fomu. Hivyo tumeona ni muhimu kuwaelezeni kwa undani sababu zilizoondolewa wagombea wetu hao 11, na hapa nitaweka wazi pingamizi na rufaa za kila mmoja wao. Kwa mfano, mgombea wa jimbo la Mtoni ndugu Juma Duni Haji. Huyu ni makamu mwenyekiti wetu wa chama na ameondolewa na tume kwenye orodha ya wagombea kwa kile kilichoitwa taarifa zake hazijitoshelezi kumtambua mgombea, na hivyo kupelekea kuwa kiapo chake kibovu. Taarifa gani hizo? Ni kwamba katika hati tatu za viapo, ukichukua fomu ya uteuzi, fomu zinakuwa tatu na zile fomu zinaambatanishwa na hati za viapo tatu. Katika hati tatu za viapo zilizojazwa, ni hati moja tu mgombea amewacha kukata kwenye sehemu ya jinsia kwamba aidha yeye ni mwanamke au mwanamume. Pamoja na Mzee Duni kuwa ni mtu maarufu na mtu ambaye ameshahudumu kwenye serikali kwa miaka mingi na kujieleza mbele ya tume kuwa yeye ni mwanamume, na hiyo kukosa kukata hapo kwenye ilikuwa ni kosa la kibinadamu. Tume haikutaka kabisa kuzingatia hilo na ikaamua kutomteua mgombea. Nachojaribu kusema, nitawaonyesha fomu ya ninayozungumzia. Ni hii fomu. Kwenye hii fomu, katika fomu tatu, ni moja tu ambayo Mzee Duni alisahau kibinadamu kukata hapa kwenye option ya mwanamke au mwanamume, na ndiyo ilikuwa hoja kwenye rufaa. Fomu hii au hati ya kiapo, tume imeeleza kwamba kiapo hiki ni kibovu kwa sababu tu ameacha kukata kwenye sehemu ya jinsia kwamba aidha ni mwanamke au mwanamume. Tume yenye watu ambao tunawaheshimu sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.